Mtazamaji, karibu tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Februari 9, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kimeondoka alfajiri ya leo Alhamis ya Februari 9 kuelekea nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Horoya utakaopigwa Jumamosi ya Februari 11. Kikosi cha Simba kimeondoka nchini na jumla ya msafara wa watu 45, ambapo wachezaji ni 25, benchi la ufundi pamoja na viongozi, huku mchezaji Augustine Okra akikosekana katika safari hiyo baada ya kuendelea kuuguza majeraha. Simba ipo kundi C kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na klabu za Raja Casablanca ya Morocco, Horoya ya nchini Guinea na Vipers ya nchini Uganda ambayo ilikuwa inanolewa na kocha wao wa sasa Mbrazil Roberto Oliveira. Taarifa kutoka nchini Uturuki zinasema mshambuliaji wa klabu ya Hatayspor Christian Atsu pamoja na mkurugenzi wa soka wa klabu hiyo bado hawajapatikana kufuatia kufukiwa na vifusi vya tetemeko la ardhi lililotokea nchini humo pamoja na Syria. Meneja wa klabu hiyo amesema taarifa zilizotolewa juzi Jumanne na ukurasa wa CAF pamoja na chama cha soka nchini Ghana kwamba Atsu amepatikana hazikuwa za ukweli, sababu hata hospitali waliodai amepelekwa walimtafuta bila mafanikio. Hata wakala wa mchezaji huyo amesisitiza kwamba Atsu bado yuko chini ya vifusi vya ghorofa lililoporomoka, akiwemo ndani yeye pamoja na wachezaji wengine 9 pamoja na maafisa watatu wa klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uturuki. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza timu gani ilitoa ubingwa wa kikapu wa mkoa wa Dar es Salaam RBA mwaka 2022? Na jibu ni Pazi ndio mabingwa wa RBA wa mwaka 2022. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni _Malcolm_Junior. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Enzo Fernandez alishinda tuzo gani katika michuano ya kombe la dunia ya Qatar 2022? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Nayo klabu ya Manchester United imeambulia sare katika mchezo wa ligi kuu ya England EPL uliopigwa usiku wa jana dhidi ya Leeds United wa sare ya magoli 2-2 baada ya kutoka nyuma wa magoli 2-0. Matokeo hayo yanaifanya klabu ya Manchester United kufikisha michezo mitatu mfululizo katika dimba la Old Trafford bila kupoteza. Nayo Leeds United sasa imetoka katika hatari ya kushuka daraja ikipanda hadi nafasi ya 16 baada ya kufikisha alama 19 katika msimamo wa EPL, ambapo jana ilicheza bila kocha wake mkuu. Kwingineko, mabingwa wa soka wa bara la Ulaya klabu ya Real Madrid imefanikiwa kufuzu hatua ya fainali ya michuano ya klabu bingwa ya dunia ya FIFA inayofanyika nchini Morocco baada ya kuwachapa mabingwa wa Afrika National Ahli wa nchini Misri kwa magoli 4-1. Real Madrid sasa watakutana na mabingwa wa bara la Asia Al Hilal ya Saudi Arabia, ambapo nao walifuzu hatua hiyo baada ya kuwatupa nje mabingwa wa Amerika ya Kusini Flamengo ya Brazil kwa magoli 2-1. Mchezo wa fainali wa kuamua mfalme wa soka wa dunia kwa ngazi ya vilabu utapigwa Jumamosi ya Februari 10, 2022. Kwenye touchline leo mchambuzi wetu anatupitisha kunako viunga vya NBA.
Bana, NBA imeendelea tena hii leo kwa games kadhaa. Portland Trail Blazers wamewafunga mabingwa watetezi wa ligi hiyo Golden State Warriors kwa alama 125 kwa 122. Damian Lillard akiwa kwenye kiwango bora kabisa na leo amefunga triple double akiwa mchezaji pekee aliyefanya hivyo, lakini pia ni pamoja na kufunga alama nyingi 38. Amekuwa top scorer wa muda wote wa Portland Trail Blazers, lakini kwa upande wa Golden ambao mechi 10 zilizopita wameshinda 6, 4 wakipoteza, wanalalamika kwamba wanamkosa Stephen Curry ambaye amekuwa mchezaji anawafungia alama nyingi sana kuliko mchezaji yoyote. So far wako nafasi ya hatari, nafasi ya 8 kwenye msimamo wa Western Conference, nafasi moja tu ili wakose nafasi ya kucheza playoffs ambazo zitachezwa Aprili mwaka huu. Kwa hiyo Golden State Warriors wana kazi ya ziada kufanya kuhakikisha wanatetea ubingwa wao.
Na kwa leo tunakusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usiache kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.